Mtu mwingine nipishe, usiniharibie shughuli. Nawaomba wana Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Salenda, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra na mbunge wetu wa Ilala. Bahati nzuri ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi eneo la Salenda Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Na Simba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Tunataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na klabu nyingine, ndio maana another level. Hiyo ni nini hiyo? Jumamosi, eh? Mpo pamoja? Tarehe 15. Jumapili tunampunga klabuni, dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua iendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo, haifiki. Biriani ya ngamia itakuwepo Jumamosi pale, Jumapili tarehe 16. Na kwa kweli kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tutawaomba viongozi wa matawi, wawakilishi wa matawi yote ya Dar es Salaam na kama wale waliokuwa mikoa jirani wajumuike pale tuweze kuwarehemu. Hii tumeifanya ni utamaduni. Dua huwa ina faida moja kubwa. Mnapomuomba Mwenyezi Mungu, hata kama kulikuwa na jambo baya litokee, basi dua inakuwa imekinga. Dua wanasema wazee, dua inazidi kudra. Kudra manake ni jambo ambalo Mungu keshalipanga, lakini ukifanya dua inafuta ile kudra. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya dua hivi, kama kuna jambo limeandikwa baya, basi angalau kwa dua ile lilifute. Na mmeona faida ya dua. Kwa mfano tulifanya mwaka jana, hata maamuzi ya wakili msomi ni dua hizo, yanafuta mambo ambayo yalipangwa. Kwa Jumapili inshallah tutakuwa na dua. Mnafahamu serikali yetu kwa kipindi cha miaka kadhaa sasa, na hasa katika utawala huu wa awamu ya 5, umesisitiza sana swala la utalii wa ndani. Nataka niliseme vizuri kidogo. Kuna faida kubwa ya Watanzania wenyewe kwanza, kabla ya kuanza kukimbilia kutangaza sana utalii wetu nje, sisi wenyewe Watanzania tujue assets, rasilimali na fursa tulizonazo hususan katika eneo la utalii kabla ya kuanza kukimbilia kutangaza nje. Mimi kwa mfano nimesoma China. Nawaibia siri, China utalii, ile sekta ya utalii, pato kubwa linatokana na watalii wenyewe wa ndani. Ukenda katika vivutio vya utalii vya China, 95% ya wanaotalii pale wanakuwa Wachina wenyewe, tofauti na Tanzania. Unakwenda katika mbuga za hifadhi unakuta wageni, sisi wenyewe wa Tanzania. Halafu ukiangalia bei ambazo tumewekewa Watanzania katika kwenda kwenye hifadhi zetu au vivutio vyetu ni ambavyo kila mtu anavimudu, kila mtu, kila mmoja anaweza kuvimudu. Sasa sisi kwa kuiunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kuwaunga mkono wizara, bodi ya utalii, TANAPA, tumeonelea Jumatatu na Jumanne iwe ni siku maalum kwa wanasimba Nchi nzima kupitia matawi ya mikoani, wilayani, matawi ya kawaida haya yaliyoko katika miji, magroup ya WhatsApp, yote wajiorganize, wajimobilize, watengeneze utaratibu. Na sisi kama club tumewaomba wizara na mamlaka na bodi, kama nafasi itakuwepo watupe special offer. Of course sasa hivi kwa utalii wa ndani punguzo ni kubwa sana, lakini tumewaomba kwa sababu ni jambo maalum na ni campaign maalum ya kuiunga mkono serikali, watupe special rate kwa wanasimba wote siku ya Jumatatu na Jumanne wanaokwenda kutembelea vivutio vya utalii, iwe mbuga, iwe yani chochote kinachohusiana, iwe makumbusho, iwe chochote, lakini ni siku maalum za wanasimba kwenda kuunga mkono utalii wa ndani. Hatuwezi kukaa klabu kubwa ina wafuasi robo tatu ya Watanzania halafu hatushiriki katika campaign zinazoanzishwa na serikali. Hatuwezi. Ndio maana ya another level. Klabu kubwa lazima ushiriki katika matukio makubwa na katika campaigns kubwa za kiserikali na za kitaasisi ambazo zina faida na maslahi kwa nchi. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tutazunguka au tutakwenda kutembelea au kuunga mkono kampeni ya serikali ya kuongeza namba ya watu wanaofanya utalii wa ndani. Na sisi Dar es Salaam kwa maana ya management, sio kwa maana ya matawi, management, tutakwenda Makumbusho ya Taifa na muda ukituruhusu tutakwenda Dar es Salaam Zoo, Dar es Salaam Zoo inaitwa, tutakwenda pale na angalau kuonyesha pamoja na shughuli nyingi za wiki ijayo, lakini na sisi ndani ya management wenyewe tutafanya hilo jambo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne ni siku za utalii wa ndani kwa maana ya kuboost Watanzania wawe sana utamaduni wa ukiwa unatalii, unajua assets za nchi na kusaidia kuongeza knowledge, lakini unapunguza stress. Unapunguza stress. Na hii sio kwa Simba tu, hata kwa washabiki wengine wapunguze stress ya kukosa trophies kama hizi. Unaweza ukaamua na wewe ukenda kuungana na wanasimba katika kufanya utalii wa ndani. Jumanne hiyo hiyo kwa kushirikiana Simba kwa kushirikiana na mdhamini mkuu SportPesa, ambapo baadaye dada yangu Sabrina ambaye anatokea SportPesa ataifafanua, tutakwenda kwenye timu za mpira za mitaani kupeleka vifaa vya michezo ikiwemo jezi kuunga mkono. Mwaka jana SportPesa walifanya na mwaka huu pia wanafanya. Watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kupeleka vifaa vya michezo, jezi, kuunga mkono. Na hii inasaidia kukuza fan base ya club ya Simba. In next 10 years our target ni kufikia 85% ya Watanzania wote wanapenda Simba. Yes. Na tunakwenda huko. Nyinyi mnaona leo kama nazungumza maskhara hivi. Miaka minne mitano nyuma nilikuwa nasema Simba itakuwa klabu kubwa kuliko klabu yote Afrika Mashariki. Mnaona ukubwa wetu sasa hivi na level tulionayo. I promise after 10 years tunakuwa klabu kubwa yenye asilimia, yani katika kila Watanzania 10 tunachokitaka, Watanzania 9 wanashangilia Simba. Mmoja ndo anagawana timu nyingine, Namungo, Coast, Yanga, nani nani nani. Mmoja tu. Ndio our target. Club lazima iwe na target ya muda mfupi na muda mrefu. Si target yetu, na wao wakitaka wanaweza kuwa na target yao. Sio nataka yani kama iwe kama German. German giant ni mmoja tu kule Bayern Munich. Hakuna giants wawili. Giant ni huyu Bayern Munich, nyingine zote Borussia, Mönchengladbach, si Klagenfurt, si zote ni team second clubs. Club ni moja tu, Bayern Munich. And Simba ndio Bayern Munich ya Tanzania kwa ukubwa wake, ugiant. Another level, eh? Jumanne hiyo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tuna activities hizo, lakini Jumanne tutaongeza na activity ya kutembelea kwa kushirikiana na sponsor mkuu wa Simba.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.